Karibuni tena wapenzi, kama uko mpya pa karibu sana, kama uko zamani karibu pia. Kwa jina naitwa Bariki kwa wale wageni, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe na usisahau kulike hii video. Yeah, na usisahau comment kutoa maoni yako kuhusu video nyingine na vitu kama hivyo. Na leo tutakuja kuongelea vitu gani ambavyo huwezi kuweka kwenye sehemu zako za siri au hupaswi kuweka kwenye sehemu zako za siri. Yeah. Okay, so nilikuwa naangalia kuna video nyingi nilikuwa naangalia wanasema sijui fanya hii kitu, weka kwenye sehemu zako za siri utapona, sijui utaacha kujikuna, utafanya nini. Vitu hivyo wanavyosema mtu vinaweza vikakusaidia, lakini pia vinaweza vikafanyaje? Vikakuletea matatizo ndani, kwa sababu mtu mwingine unakuta anatoka uchafu, vitu vyeusi, vitu gani. Yeah. So cha kwanza ambacho unapaswa kujua, shost, ambacho unapaswa kujua, hakuna mtu, hii naongea kila siku, hakuna mtu anayenukia kama ua kwenye sehemu zako za siri au kama perfume. Kila mtu ana harufu yake ya kawaida, kama aumu, kama huna fungus, kama huna vitu gani, unakuwa na harufu yako ya kawaida. Sio kama eti ni harufu mbaya, ni harufu gani, hapana, au sijui harufu ya samaki, hapana, unavyosema. Yaani harufu tu ya kawaida, sote tunajua, okay? Cha kwanza unapaswa ujue kwamba harufu yangu ya kawaida iko hivi, na nikiugua au nikipata matatizo, nikipata fungus infection, sehemu zangu za siri zinakuwa zinatoa harufu fulani. Unapaswa wewe na sehemu zako za siri, mnapaswa muwe mna mawasiliano, muwasiliane vizuri, yani uwe una connection. Uwe na connection na sehemu zako za siri, okay? Na kingine cha pili ambacho huwa nasemaga au mimi mwenyewe najiambiaga, ukiona unawashwa au una fungus ambazo haziishi kwanza, umeshajaribisha vitu hivi ambavyo labda unaona kwenye YouTube vimeshindikana, nenda kwanza kwa daktari, yani kwa daktari hospitali wakupime, labda una kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya infection, zaidi ya vitu vingine, okay? Usiendelee kuweka vitu ambavyo usivyovijua, okay? So yani hivyo vitu ndio huwa mimi najiambiaga kwamba jua harufu yako na jua kwamba huu ugonjwa labda sio wa kawaida, yani niende kwa daktari, niende hospitali nipate matibabu. Na kingine ambacho tunasema kila siku, usitumie sabuni kwenye sehemu zako za siri. Kwa kuna watu wengine wanasema wanatumia sijui kuna sabuni zimetengenezwa kwa sababu ya sehemu za siri, vitu gani, lakini mimi kwa mimi ninavyokushauri, okay? Sikia shost, kwa mimi ninavyokushauri dadangu, ndugu yangu, mtu yote anayeniangalia. So tunajua kwamba sio lazima mtu kutumia sabuni. Sehemu za siri zinajisafisha zenyewe, zinajiosha zenyewe, hazihitaji sabuni, hazihitaji perfume, okay? Ukiwa unakula vizuri, ukiwa unakunywa maji vizuri, ukiwa hauli sukari sukari, hautapata harufu. Harufu itatoka kama uli vyakula vya mafuta muda mrefu, kama hauli sukari, hauli nini. Hautapata harufu mbaya wala nini. Kwa hiyo kunywa maji, kula mboga za majani, kula tu chakula cha kawaida, okay? Hauhitaji kwanza kuspray spray vitu huko chini, okay? Na kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nataka kuambia kwamba upaswi kuwa kwenye sehemu zako za siri ni dawa ya mswaki. Dawa ya mswaki, dawa ya mswaki, dawa ya meno. Dawa ya meno. Nimeona watu wengi wakifanya hivi, wanasijua wanaweka kwenye sehemu zao za siri. Sijui wanawekaje, lakini saa nyingine unakuta ni wanaume. Yaani inachekesha. Unakuta ni mwanaume ndo anakuwa anaonyesha sijui paka hii mume wako hata kuacha. Sijui paka sasa ukipaka dawa mswaki hapa kwenye sio ndani kwenye sehemu za siri, kwa juu. Kweli hautaachwa kweli. Kwa hiyo dawa ya mswaki sio nzuri. Saa nyingine mtu unapaswa ujiulize pia. Mimi dawa mswaki siku moja nilijaribu kuweka kwenye kwapa, okay? Nilijaribu kupaka kwenye kwapa, ikaniwasha kwenye kwapa. Je, fikiria ukipaka kwenye sehemu zako za siri utawashwaje au utapata madhara gani, okay? Kwa hiyo inakausha sana. Hii dawa mswaki kuna watu wengine wanatumia kutoa chunusi. Inakausha sana, inakausha kabisa, inaweza kusababisha, inaweza ikakuingia ndani kwenye sehemu zako za siri ikasababisha vitu ambavyo hauhitaji pia, okay? So usitumie dawa mswaki, usitumie dawa ya meno kwenye sehemu zako za siri. Itumie mdomoni kuna nyili meno, okay? Usio kwenye sehemu zako za siri dawa ya mswaki. Aha. Kingine ambacho hupaswi kutumia kwenye sehemu zako za siri, limau ndimu. Hii hapa tunaitumia. Ni limau ni nzuri, ina vitamin C, huwa mnaona anaiweka kwenye nani, kwenye yani kwenye vitu vya ngozi, vya nini, vya kufanya mask, na inaitumiaga sana, ni nzuri. Lakini ndio maana hata kwenye ngozi huwa sikwambii kwamba chukua limau kabisa ipake usoni yenyewe, okay? Kwa sababu unajua kama ni kali, ukiweka hivyo hivyo inaweza ikakuwasha kukuletea madhara. Ni nzuri sana, lakini limau usitumie kwenye sehemu zako za siri ndugu, okay? Au kama kuna wale tu, au kama ukitumia labda pale kwa juu, lakini ikikuingia ndani utapata tabu, okay? Kwa hiyo limau sio kitu cha kuweka kwenye sehemu zako za siri ndugu, hapana, sio, okay? So kitu kingine ambacho huwezi kuweka kwenye sehemu zako za siri ni vyakula au mboga za majani kama sijui tango, sijui vitu gani, mimi sijui vitu gani. Usiweke chakula chochote kwenye sehemu zako za siri, kwa sababu kwa mfano kama ukiweka tuseme tango, tuseme sijui yani Yani matunda yoyote wanakuambia labda weka hiki kitakusaidia labda kutoa weusi kwenye sehemu zako za siri au vitu gani. Hivyo vitu vinakuwa tango au nini, hata kama ukiliosha tunda lolote ukiliosha bado linabaki na bakteria. Kwa hiyo ikibaki na bakteria, zile sehemu za siri zipo sensitive sana, zinashikwa infection. Hakikisha unafanyaje? Hakikisha usiweke matunda kwenye sehemu zako za siri au mboga za majani. Okay? Ya, usiweke moja kwa moja, lakini vile, okay, kama ni tango kula hivyo hivyo, kama ni karoti kula hivyo hivyo bila kuipika. Okay? Kula hivyo vitu kuliko kuviweka wewe kwenye sehemu zako za siri, vitaingia ndani, vitasafisha kila kitu vizuri. Yeah, okay. Hata kama ni limau, kunywa maji ya limau, lakini usiweke kwenye sehemu zako za siri. Kwa hiyo kunywa maji ya limau kila siku kila nini, na itakusafisha vizuri. Sio lazima vitu kwenye sehemu zako za siri, okay? Na kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuonyesha usiweke kwenye sehemu zako za siri, apple cider vinegar. Okay, msinielewe vibaya kwamba kuna watu wengine wanaweka apple cider vinegar, ni nzuri sana, inasafisha vizuri sana hii hapa, kama mtu labda una harufu na nini, lakini yani mtu mwingine anaweza akainunua, yule mtu aliyemuuzia akasahau kumwambia kwamba unapaswa uichanganye na maji, au mtu ukawa na haraka ukasahau kusoma. Kwa hiyo kama unatumia apple cider vinegar kusafisha sehemu zako za siri ni nzuri sana, okay, lakini kumbuka basi kuichanganya na maji, idilute na maji kabisa. Kama yani changanya na maji, yani wewe ukinunua apple cider vinegar yote, yani yoyote unakuonyesha hapa kabisa. Kama ukija kuinywa, ukija kufanya nini, ichanganye na maji au ichanganye na kitu chochote. Yani usitumie hivyo, okay? Yani usitumie hivyo hivyo, itakuja kupa madhara sana, itakuja kuwasha na vitu kama hivyo, okay? So kitu kingine ambacho huwezi kuweka kwenye sehemu zako za siri ni baking soda au chapa mandazi. Watu wengine wanaweka, lakini mimi naona inawasha, okay? Kwa hiyo usiweke, inakuwa sio poa. Okay, kwa hiyo ndivyo hivyo vitu ambavyo nilikuwa nataka kusema kwamba usiweke kwenye sehemu zako za siri. Jamani, ziheshimu, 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 ziheshimu sehemu zako za siri. Weka tu maji, maji, maji ni uhai jamani, okay? Sehemu za siri sio ngumu kuzitunza kama watu, yani kama watu wanavyodhani, okay? Fuatilia usafi, fuatilia kula vizuri, kunywa maji, na kila pale unapoenda kunanyili, unapomaliza kujisaidia, kukojoa, kufanya nini, hakikisha unajipangusa. Usibaki unyevunyevu. Ukibaki unyevunyevu ambao una mkojo na nini, inakuja bakteria, unapata fungus, vitu kama hivyo. Vaa chupi ambazo ni za cotton, ambazo ni za pamba, nguo za ndani ambazo ni za pamba, sio hizi ambazo zipo nzuri za nini. Hizo hapo unaweza kuzivaa zile chupi ambazo ni nzuri za kuteleza za nini, unaweza kuzivaa labda yani mara moja, labda una mtoko una nini, lakini vaa chupi za pamba, okay? Kwa hiyo hakikisha unafuatilia hivyo vitu, usiweke vyakula kwenye sehemu zako za siri, usiweke vitu ambavyo usivyovijua kwenye sehemu zako za siri. Hakikisha kama una kitu kinakusumbua kwenye sehemu zako za siri au unawashwa muda mrefu, unafanya nini, labda unahitaji dawa kutoa hicho kitu, unahitaji kwenda hospitali, okay? Kwa hiyo nadhani ndivyo hivyo kwa leo wapenzi, na usisahau kutoa maoni yako hapo kama wewe unawashwaga au unafanya nini, na unaweza kama una swali kuhusu hii video, kama uwezi kuliandika hapo chini, unaweza kunifuata kwa Facebook au kwa Instagram tukaongea vizuri, okay? Kwa hiyo usisahau kulike hii video, usisahau kusubscribe na ucomment. Tuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Bye wapenzi.